Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, story kubwa leo kutoka kwenye dunia ya Bongo Movie. Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amezungumza kuhusiana na mfumo mpya wa usambazaji wa filamu Tanzania unaofahamika kama Barazani, na kusema kwamba kwanza ni fursa mpya na the fursa of course ya kuifanyia kazi. At the same time amesema kwamba anaunga mkono mfumo huu kwa 100%. Of course Barazani una order filamu unaletewa mpaka ulipo, mpaka barazani kwako ulipo pale, unafanya kuingia ndani tu na kuitazama filamu hiyo, na of course unaipata kwa bei nafuu zaidi. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amezungumza, na baada ya hapo wakazungumza wasanii maarufu wa filamu Tanzania Irene Uwoya, Duma pamoja na JB.
Barazani ni moja ya majibu mahususi ya kilio hicho cha muda mrefu cha wasanii wetu. Naomba wasanii wote tuwaunge mkono hawa vijana. Hamuungi mkono kwa kuangalia watapata faida gani, hapana. Waungeni mkono, hii faida ni kwa tasnia nzima. Na mimi nawahakikishia baada ya muda si mrefu tutaongea lugha tofauti hapa. Ndugu zangu, mbali na kuwapa wasanii wetu njia ya uhakika zaidi ya usambazaji wa kazi zao za ubunifu, uhakika zaidi kwa maslahi wanaoyapata, nimefarijika sana kwamba mradi huu vile vile ni chanzo cha ajira nyingi kweli kweli kwa vijana, ajira kwa vijana. Tunaongelea vijana mpaka 15,000 tukisha kamilika vizuri. Leo hii tunaongelea vijana wa kwanza nao 1700. Jamani, huu ni mchango mkubwa, na mimi naomba niwapongeze sana Kalage na wenzako kwa ubunifu huu. Kwa kweli nilipoingia mwanzoni kwenye wizara hii nilikuwa sina raha kutokana na swala hilo, maana kila unakopita unyonyaji, tufanyeje? Tumechoka kila siku kimbizana na mgambo na barabarani huko. Sasa mimi nataka niseme tu kwamba ujio wa Barazani ni tahadhari tosha kwa vijana wetu wanauza DVD mitaani. Kwa kweli waanze kutafuta kazi zingine haraka sana, maana sasa hawafukuzwi na mgambo, watafukuzwa na ukata. Nana tena wewe, mimi na mfumo wa kuniletea mimi DVD sebuleni kwangu original. Maana zile mnanunua tukiwa kwenye gari unanunua, ukifika imeanza baada ya dakika 10 nasikia mama anakuita wewe uko chumbani, imekwama. Alafu na vijana, maana tumepitia wote hayo, unakuta vijana anasema mziki kwama utanikuta hapa hapa, humkuti yule. Na anajua utakwama tu, na anapotea ule mtaa kama miezi miwili. Kwa hiyo mimi ninachosema tu kwamba vijana wangu ama sasa waanze kujipanga kwa kweli, kuwafuata kina JB, akina Kalage hapa, kina Singo, kuomba kazi huku Barazani. Hii ni kazi ya uhakika zaidi huku kuliko hii ya kupewa sijui na Harrison amekupa VCD hivyo vya ujanja ujanja vimerekodiwa usiku kucha. Mpaka kama mashine kanapata moto kanapulizwa na feni. Ndio viwanda vyetu huko ndani. Bwana we, nenda Barazani.
Ambacho kilikuwa kinatushinda ni kwenye production. Tulikuwa tunataka ma production makubwa kama wenzetu wanavyofanya wa Bongo Flava, lakini automatically ukiwaita ukikaa nao mezani, kutokana na budget ambayo unayo na wewe utakwenda kuuza, tunashindwa kumeet. Kwa hiyo tukafikiria haya matatizo tunaweza tukayatatuaje, ndio tukaja na hii ya Barazani. Kwenye Barazani sasa hakuna mtu anayepewa hela cash. Kila mtu anaamini kutokana na kile ambacho anacho. Producer anamfuata mwenye script. Script anaweza, unajua uandishi wa script, sinema inaanzia kwenye story, kwenye script. Kwa hiyo mtu mwandishi huwezi kusema anaweza akaandika kila siku. Mwandishi mzuri anaweza kuwa labda kwa maisha yake yote akafanya sinema 4 au 5. Kwa hiyo hawezi kuuza kwa bei rahisi automatically. Kwa hiyo tukasema kwamba kama mwandishi tutamtengea hela katika kila CD inayonunuliwa, automatically naye atataka kuwa sehemu ya mradi.
Tukaweka tiki.
Barazani naamini ni kiwanda ambacho kimekuja kuleta mabadiliko kwenye upande wa filamu. Pamoja na ununuzi wa filamu kupitia Barazani, teknolojia ya kisasa ambayo haujawahi kufanyika, ni mara ya kwanza Tanzania, lakini na imani watu wataenda, watazoea na watajua jinsi ya kununua, na uzuri kuna venda wengi sana ambao wanatoa elimu hiyo. Kwa hiyo mimi nina imani tuache midomo midomo mingi watu wa filamu, tuache kuwa wavivu, tuache kubweteka, tupige kazi jamani, tujitume watu wa filamu.
Kiukweli nimefurahi sana wasanii wenzangu, kaka zangu kupambana na hichi kitu walichokifanya ni kizuri sana. Kwa hiyo naamini kwamba kazi zetu zitarudi kama zamani na watafanya vizuri kutokana na the way walivyokuwa wanaongea. Kwa hiyo ni watu ambao nawaamini sana.